Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya mrembo Hamisa Mobetto bwana kumjibu bidada Zuchu all the way from Wasafi, lakini pia kumshusha kichambo Zuchu na kumwambia kwamba maisha yanahitaji akili kubwa sana na wala sio kuendeshwa na mwanaume. Na amefika mbali zaidi Hamisa Mobetto kumchana makavu Zuchu kumwambia kwamba ataendelea kutumika na wanaume mpaka basi bila maslahi yoyote. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya siku ya jana bwana, kwenye moja ya posti ambazo ameposti bidada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story inaonekana kwamba kama vile akimdisi hivi bidada Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya Hamisa Mobetto bwana kubadilisha ushabiki kutoka klabu ya Simba na kuhamia Yanga. Hii ni kumfuata mzee mzima Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa Young African. Alisikika bidada Zuchu akizungumza kusema kwamba itoshe tu kusema kwamba wanawake wengi sana hapa nchini Tanzania tutatumika vibaya sana na wanaume, lakini haiwezi kunifanya mimi mwanaume ambaye nitakayekuwa naye aweze kunibadilisha sijui ushabiki kutoka sijui klabu ambayo mimi naishabikia kuhamia klabu nyingine kisa masuala ya mapenzi, kwa sababu mapenzi bwana hayaeleweki. Unaweza ukawa na mahusiano na mwanaume alafu baadaye mkaja mkaachana. Sasa itakuwaje? Umeamua kuhama klabu kwa ajili ya mwanaume, sasa ikaja ikatokea kwamba wewe mwanaume akaja akakuacha, utaonekanaje? Kwa maana kwamba ile klabu ambayo umeihama sitakuona kwamba wewe ni mnafiki. Sio tu mwanaume, mimi hata mama yangu mzazi hawezi kunifanya nikahama klabu. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Zuchu bwana kwenye moja interview ambayo amefanya ambayo chapala hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye moja ya posti ambazo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Sasa hii posti bana ilionekana kwamba kama vile alirusha dongo hivi kwa madada Hamisa Mobetto, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameamua kuhamisha ushabiki kutoka Simba kuhamia Yanga. Hii ni kutokana na masuala ya mahusiano, kwa kwamba hivi sasa bana Hamisa Mobetto yupo anatoka kimahusiano na mzee mzima Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa Yanga. Sasa juzi kati hapa kwenye siku ya wananchi, kwa kwamba Yanga Day bwana, alionekana mzee mzima Haji Sunday Manara akimuita mlembo Hamisa Mobetto bana jukwaani na kumwambia kwamba Hamisa Mobetto bana ameamua kusilimu rasmi, kwa maana kwamba Aziz Ki bana alitoa jezi namba 10 yenye jina la Aziz Ki na kumvalisha bidada Hamisa Mobetto, kuonekana kwamba rasmi Hamisa Mobetto bana aliamua kubadilisha ushabiki kuhamia Young African na kufika mbali zaidi Hamisa Mobetto kuzungumza kusema kwamba yeye ndo alimfanya Aziz Ki aendelee kusalia hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba Aziz Ki bana mkataba wake ulishaisha na Yanga, kwa hiyo ilimbidi Aziz Ki bana aondoke Tanzania, lakini ameamua kubaki Tanzania kwa ajili ya mrembo Hamisa Mobetto. Kwa hiyo yeye kubadilisha ushabiki sio swala la kushangaza sana, kwa kwamba kama Aziz Ki aliweza kuamua kuacha pesa mbali tangaziwa dau kwenye hiyo klabu ambayo alitakiwa aende, pesa nyingi tu, aliamua abaki hapa nchini Tanzania. Sasa yeye haoni sababu kutoshindwa kubadilisha ushabiki kama yeye Aziz Ki aliamua kufanya hivyo, kwa nini asione thamani ya Aziz Ki? Kwa nini asitengeneze mazingira na yeye ya kuamua kuhama klabu, kuhama tu klabu? Kwa hiyo amini Hamisa Mobetto ameamua tu kuhama klabu kwa ajili ya mzee mzima Aziz Ki, lakini pia ameamua kuhama klabu kwa ajili ya masuala ya mahusiano. Ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wameunga mkono hiki ambacho amekifanya Hamisa Mobetto na kusema kwamba makolo bwana hawana chochote, kwa maana kwamba mlembo Hamisa Mobetto ameamua kuhama Simba kuja Yanga. Ukiachana na masuala ya mahusiano, ameamua pia kuifuata furaha kwa sababu siku zote Simba bwana amekuwa wakiburuzwa tu na Yanga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya mrembo Zuchu bwana kuzungumza haya, Hamisa Mobetto aliamua kumjibu Zuchu kupitia kwenye moja ya posti ambazo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye pia upande wa Insta story ameweka wazi kusema kwamba maisha ni ya kwake na yeye bwana maisha yake yanahitaji akili kubwa sana, ndio hicho ambacho amekuwa akifanya. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba akili ambayo ameitumia Hamisa Mobetto huenda kalaba ameamua kwenda kushabikia Yanga kwa ajili ya mahusiano ya Aziz Ki ili aweze tu kumchuma zile pesa ambazo Aziz Ki amepewa za usajili na klabu ya Yanga. Na tuliona juzi kati hivi Hamisa Mobetto alifunguliwa bonge moja la duka na mzee Aziz Ki kuonesha upendo alionao kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba Hamisa Mobetto bwana anamchuna tu pesa mzee mzima Aziz Ki, kwa hiyo huenda akaja akajirudisha Simba. Sasa mashabiki wa Simba bwana wamezungumza kusema kwamba hawatamhitaji tena mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu imeonekana kwamba ni unafiki. Swala la mapenzi haliwezi kukufanya uweze kuhamia klabu ya mwanaume, kwa sababu tumeona Zuchu huyu ambaye amezungumza haya, Diamond ni mpenzi wake, lakini Diamond yuko Yanga, ila yeye mwanadada Zuchu Yuko Simba na wote wawili bwana wanaendelea mahusiano yao. Kwa hiyo sio swala la yeye kubadilisha ushabiki kutokana na masuala sijui ya mahusiano, sema tu ni ulimbukeni wake yeye, lakini pia ni tamaa zake za pesa ndo zimemfanya aweze kubadilisha ushabiki na hawamtaki tena Simba. Na ikumbuke tu kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana alikuwa akitumiwa na klabu ya Simba kutangaza na kuziblandi jezi za Simba Sports Club. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata Simba nao watasimamisha kuwa brand ambassador wao mwanadada Hamisa Mobetto kwa hiki ambacho amekifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya hizi vuta nikuvute baina ya mwanadada Zuchu pamoja na mrembo Hamisa Mobetto, kuonekana kwamba Hamisa Mobetto ameamua kubadilisha ushabiki kisa mzee mzima Aziz Ki, na Hamisa Mobetto alimjibu Zuchu kumwambia kwamba maisha yanahitaji akili kubwa sana, kwa maana kwamba yeye hawezi kuburuzwa kama anavyoburuzwa Zuchu na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akinyenyekeza kwa Diamond, kitu ambacho Hamisa Mobetto hatakiweza hata siku moja. Na Hamisa Mobetto alisha kuzungumza kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wanastahili kusujudiwa, lakini yeye ni mwanamke ambaye hawezi kumsujudia mwanaume, ndio maana amekuwa akibadilisha badilisha wanaume kama nguo, akiona mwanaume amuelewi anaachana naye anaenda kwa mwanaume mwingine. Na alifika mbali zaidi kusema kwamba yeye anachokifuata kwa mwanaume ni pesa tu na wala sio kitu kingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu ya hizi vuta nikuvute baina ya mwanadada Zuchu pamoja na bidada Hamisa Mobetto. Unaweza kujiuliza kwamba hizi vuta nikuvute zinasababishwa na nini, lakini jibu tu ni kwamba kipindi fulani hivi Zuchu na Hamisa Mobetto bana walikuwa wakirushiana sana maneno, kuonekana kwamba Hamisa Mobetto akimtaka Diamond, kana kwamba kabla ya kuwa na Aziz Ki Hamisa Mobetto alitaka kujirudisha kwa mzee mzima Diamond, lakini Zuchu alisimama kidedea na kuanza kumrushia maneno Hamisa Mobetto, wakatengeneza beef. Kwa hiyo huenda kalaba ili beef lao bado linaendelea, kwa maana kwamba wanawake huwa wanakaa na visasi kwa muda mrefu. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho nikizungumza bidada Hamisa Mobetto kumchana makavu Zuchu kumwambia kwamba maisha yanahitaji akili kubwa sana, ataendelea kutumika na mzima Diamond bila maslahi yote, unahisi kwamba ni sahihi kweli kwa mwanadada Hamisa Mobetto kuamua kubadilisha ushabiki kisa masuala ya mahusiano? Na unadhani kwamba endapo kama mwanaume akimwacha Hamisa Mobetto huyu Aziz Ki, Hamisa Mobetto anaweza akakubaliwa kweli na Simba kwa hiki ambacho amekionyesha kama dharau? Drop ya comment hapo chini hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kale ambapo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.